Kweli anavyofanya. Sogeza mic yako.
Mbona iko mbali Doto?
Sogeza mic yako wewe bwana. Vipi bwana, unataka kuniumiza mwili wangu unataka.
Sawa. Sawa.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo leo kawaonyesha watu jamii kama yeye kweli na vitu anafanya kwenye mitandao ni vya kweli kwenye jamii.
Ndio.
Sijui unanielewa?
Sawa sawa. Ndio.
Wengi hujua walikuwa waamini. Sasa si mnamjua yule mdogo wangu mjanja mjanja. Hata mimi ndo nikamwambia kwanza leo wengi wamenifurahisha. Huo mchele tuenda kupikia mafuta mamposa. Yaani mchele kama vile una uzito fulani. Yaani vitu vingi, kuna wengine wamesusa, kuna wengine wamechukua. Yaani kila mtu na imani yake. Si unajua kwenye tukio eh? Kila mtu na imani yake.
Sawa sawa.
Wengi wengine wamechukua, wengi kama wewe umechukua.
Lazima nichukue, si ndio?
Au hakika.
Sasa kwa kitu kama hichi kwa kijana kama yeye inawezekana ikawa ni fursa pia kwa baadhi ya vijana, lakini pia sio kitu cha kawaida.
Fursa kubwa. Ngoja nikwambie katika maisha yako hivi, ndio maana naambia maisha hana mwenyewe, hakuna sofa. Sawa. Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove. Sio mnanielewa? Watu wana kipato kikubwa kushinda yule mdogo wangu Godlove. Angalau unamuona maneno maneno maneno, lakini anajitambua na uelewa. Nani anaweza kufanya event kama hii? Usifanye mchezo, riski. Hajatoka bure, katoa pesa. Sawa bwana. Na pesa ndio ikaleta tukio. Hivi sio mnanielewa? Nyewe mmesoma waandishi wa habari. Wake mnamaliza vyuo tu mnakimbilia kushika maiki. Na makamera yenu hayo. Unajua maana ya kamera kwanza?
Ndio.
Kamera unajua maana? Maana kamera ina vitu vingi na maana nyingi.
Yeye anaijua maana yake, yeye anaijua.
Sio kumrekodi Dotto Magari. Kamera ina vitu vingi. Ujue taarifa, ujue dunia imekwendaje, uwatendee watu haki, sawa? Kwa hiyo hii ndio haki aliyofanya yeye mdogo wangu. Kuonyesha watu kama mimi ni binadamu kama nyie, msiniwekee mapungufu. Tuwe pamoja na nyinyi, mimi kama nyinyi.
Sawa sawa.
Hivi si unanielewa?
Sahihi.
Kuna watu wana kipato kikubwa kushinda huyu mdogo wangu. Sawa? Lakini hawawezi kufanya ibada kama hii. Wanafanya vitu vya kijabu, yani vya kinyume na maadili ya nchi.
Sawa sawa.
Sawa bwana?
Sure. Sio
Vitu vya kijangili. Yaani mtu anatumia pesa yake anavyojua yeye. Ujue pesa ndo kila kitu. Pesa inaweza kufanya hapa mimi nikakwambia upigwe mpaka uzimie.
Sure.
Lakini kuna mtu pesa anaiogopa, anatumia kimaadili inavyotakiwa. Na kuna mtu pesa haitumii kimaadili, anatumia kama yeye pesa inavyoitwa pesa. Sio mnanielewa nyinyi waandishi wa habari?
Sawa sawa.
Kuna mtu anatumia pesa kimaadili na kuna mwingine hatumii pesa kimaadili, anatumia pesa kama inavyoitwa pesa. Yaani yeye analithamini lile neno la pesa, asamini maadili ya wenzie, asamini utu. Kwa hiyo pesa ni kitu kikubwa sana na kinafanya vitu vingi.
Sawa sawa.
Ujue pesa ndio imetukusanyisha hapa jamani.
Au hakika.
Kama sielewi au naongopa jamani wenzangu mlosoma.
Sahihi. Sahihi. Sahihi kabisa.
Sahihi
Hii yote tunaongelea ni pesa imetukusanyisha. Ina maana angekuwa muongo watu wasingetokea. Ina maana pesa yake ndo kanunua vitendea kazi, ndio kweli ndo tumevifuata vitendea kazi. Ina maana ni pesa imefanya kazi. Kwa hiyo Godlove mdogo wangu yuko sahihi.
Sawa sawa.
Maneno hayo ni ya kawaida. Hata mimi kaka yake nilivyoanza mpaka sasa hivi dunia inanitambua. Unajua kwanza nilikuwa sipokeleki mimi. Asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi, mwenye nyanya mwenye kitunguu huyo huyo shapigwa na soko zima la Kariakoo. Lakini sasa hivi nyinyi wasomi mnanisikiliza mimi.
Sahihi.
Ndio maana narudia tena, maisha hana mwenyewe, asofaa kafaa.
Sahihi.
Maskini hana kiapo, fukara ashauriki. Sio unanielewa?
Ndio.
Sio unanielewa?
Sahihi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mimi, yani ujue mimi wanaonielewa ni wengi kushinda wasioelewa ni wachache.
Sure.
Mimi kwanza nakufundisha dunia ilivyo.
kabisa.
Usikate tamaa.
Sahihi.
Ya.
Hapa nina washikaji zangu kibao niliokuwa nao maisha ya zamani na kula nao sigara bwege.
Mmoja wapo mimi.
Lakini leo wananiona mimi natukuzwa.
Ukiwepo
Mimi watu wananiangalia, mimi watu wananishuhudia.
Ya.
Sio umenielewa?
Sure.
Kwa hiyo katika jamii yoyote unaomuona mpe hai. Mimi kuna watu zamani afe leo afe kesho. Huyo huyo kaamka huyo. Kwa nini kaamka? Hata wewe nao ulishiriki.
Ah.
Wewe yako. Sio unanielewa? Kwa nini kaamka Dotto Magari?
Eh.
Kwa nini kaamka kwa sababu jana afe?
Ah.
Sio unanielewa?
Sure.
Lakini yote anaojua ni Alwa. Lakini leo wanajitahidi waoe karibu na mimi. Wale walikuwa wanasema kwa nini kaamka?
Ah.
Si unanielewa?
Sasa.
Wao ndo wanazidi kulike na kufollow. Unafanya vizuri. Leo kaona anafanya vizuri, lakini nyuma yale alikuwa haoni.
Ah.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza kutafuta jembe na mchanga. Mfukie huyo. Si unanielewa? Oya, namaanisha
Sawa sawa. Kwenye hilo nalolizungumza
Au
na
zamani, sisi tuna hit, tulikuwa tunawaona vijana nini, mambo yalikuwa mengi, lakini sasa hivi amebadilisha industry. Imefika hatua yeye unamtofautisha Dotto Magari sio chawa, ni influencer ambaye
mimi ni influencer na nimeajiri watu waliosoma kwanza. Hilo utambue. Na watu 8 waliosoma. Wakaka 4, wadada 5. Yaani kila siku wananichomea ubani mimi niamke salama. Mimi ndo nawapangia kazi. Wewe leo utaposti, wewe leo utamsikiliza yule. Hivi si unanielewa? Ndio maana nikamaanisha kuna watu walikuwa wanataka asiamke huyo. Kwa nini nikaamka? Lakini leo yule alikuwa anataka mimi nisiamke, leo ndo nimemwajiri. Jamani mnanielewa? Lakini nyie vichogo mnaoniangalia, visikolokwinyo.
sio swala dogo kabisa.
Hamuishi bila kumwambia mtu huyo.
Acheni, badilikeni. Maisha ya katalizimu haya.
Sawa, kwa sababu sasa
Maisha hana mwenyewe, mwenye digrii anamsikiza mwenye zero. Na ndio leo nyewe wenye digrii mnamsikiza mimi mwenye zero.
sawa, kwa sababu Dudu Baya alikupongeza kwenye hilo, pengine kwa sababu wewe ni influencer wa jamii, labda uliweke sawa hili jambo, kwa sababu jana kidogo ilitokea mtafaruku yeye na Manguruwe waligombana jana.
Samani. Mimi niko katika event ya mdogo wangu Chief Goodlive. Usiniingizie kazi za watu. Nakwambiaga kila siku mimi najitambua. Hapa tuko kwa Chief Goodlive. Tunaangalia hamasa yake, tuko kwenye event yake ya kugawa sadaka. Leo unaniingizia habari za watu, samani.
Kwa sababu ni mahojiano.
Niulize biashara zangu za magari, tukimaliza basi. Usiniulize biashara ya mtu, sawa? Au niulize kampuni zangu nilizoajiriwa. GNM Cargo vipi, nasafirisha vipi mizigo?
Sio nakuja huko.
Wateja wanapataje raha?
Sio nakuja huko.
Wateja wanakuaga wanakereka na nini kwenye kampuni yako ya GNM Cargo? Mimi ndo nakwambia wateja hawakereki, wateja wanafurahia huduma zetu kupitia GNM Cargo.